Lile tukio lililokuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa sana mara baada ya jana kuonekana kwa shamra shamra, vifijo na nderemo, siku ambayo mchezaji wa klabu ya Yanga star huyu ambaye ni regular starter kwenye kikosi cha Yanga, hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki kwenda ukweni au ambako alienda kutoa mahari kwa ajili ya kumwoa Hamisa Mobetto. Na jana ilikuwa kufuru kweli kweli, alimwaga pesa za kutosha, lakini pia ng'ombe walimwagika. Usicheze na fuso mbili ndugu yangu, fuso mbili zimebeba ng'ombe tu. Lakini pia milioni 30 imetoka kwa ajili ya kumwoa Hamisa Mobetto. Hii ndo bahati ambayo wengi wanaililia, lakini wachache wanaipata. Sasa mara baada ya hiyo shughuli ya jana, wengi walikuwa wanasubiria kuona leo ni nini ambacho kitatokea kwenye harusi yenyewe, maana tulitangaziwa tarehe 16 ambayo ndo leo ndo siku ya harusi, lakini tarehe 19 ni siku ya ndoa. Sasa leo watu walitaka kuona ni kipi ambacho kitaendelea, na ni kweli mwamba kaishaoa sasa hivi ni mke na mume, Aziz Ki na Hamisa Mobetto wameshafunga ndoa, ni mwili mmoja kama wasemavyo au yasemavyo maandiko ya Mungu kwamba mkioana mnakuwa mwili mmoja. So mpaka sasa hivi Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki ni mwili mmoja. Kiungo wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki na mwanamitindo Hamisa Mobetto hatimaye wamemaliza utata baada ya mchana wa leo kufunga ndoa na kuanza maisha rasmi ya mke na mume. Wawili hao waliibua utata baada ya kuzagaa kwa matangazo ya kuwepo kwa ndoa hiyo, kiasi kuna baadhi ya mashabiki hawakuamini kama kuna kitu kaa hicho kabla ya jana usiku Hamisa kutolewa mahari kisha kufishwa pete ya uchumba, na leo hii mchana kwenye msikiti wa Nur uliopo Mbweni jijini Dar es Salaam, mjini kabisa pale, wawili hao kufungishwa ndoa. Ndoa hiyo ya mastaa hao ilifungishwa na Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Waridi Al Omar na kusindikizwa na Maulidi, huku kukiwa na furaha, shangwe, nderemo na vifijo kwa maharusi, wanafamilia, lakini pia na mashabiki wa wawili hao, kuthibitisha kuwa kwa sasa wao ni mke na mume. Walikuwepo watu wote hao kwa ajili ya kuthibitisha hilo kwamba hawa wawili sasa ni mke na mume. Katika shughuli hiyo ya kihistoria kwa wawili hao, Aziz Ki ameandamana na viongozi wa klabu ya Yanga wakiongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, ambaye ndiye amesimamia mipango yote ya harusi hiyo kwa niaba ya wazazi wa Aziz Ki na watu wake wa karibu wengine. Ilikuwa ni baada ya kusomwa kwa Qurani ndipo Sheikh Waridi akakinyanyua kiganja cha Aziz Ki na kumuonesha kwa Hamisa Mobetto. Mimi Stephane Aziz Ki nimekubali kumwoa Hamisa Mobetto kwa mahari tuliyokubaliana, na ikitokea sababu ya kuachana tuachane kwa wema, amenukuliwa Aziz Ki wakati akifunga ndoa hiyo. Katika shughuli hiyo Aziz Ki alivaa joho na kilemba, alishika upanga kama desturi ya tamaduni ya zinavyomtaka, na baada ya kutoka msikitini walialikwa wageni waalikwa walikwenda nyumbani kwa ndugu wa Hamisa Mobetto nyumbani kwao Baharini Beach jijini Dar es Salaam. Katika msafara wa maharusi hao zaidi ya magari 10 ya kifahari yaliwabeba wahusika, na sasa wawili hao wanajiandaa kwa sherehe ya kukata na shoka iliyopangwa kufanyika Jumatano ya Februari 19 jijini Dar es Salaam. Hiyo ndo taarifa ambayo natakiwa uwe nayo wewe ndugu mfuatiliaji wa chaneli yangu kwamba sasa Hamisa Mobetto na Stephane Aziz Ki ni mke na mume, sio wachumba tena wala wapenzi. So now they are official. Changed their names from maybe mpenzi baby to Mr. and Mrs. Kwa hiyo ni furaha iliyoje kwa mimi naamini aliyefurahi zaidi ni Hamisa Mobetto, kwa maana amepitia katika nyakati ambazo sidhani kama aliamini kama kuna siku atakuja kuvaa shera na kuvishwa pete ya ndoa. So hiki ambacho kimetokea kwake naamini ni sherehe kubwa sana kwake, lakini pia kwa familia, ndugu, marafiki wanaomzunguka, kwa sababu wengi walichukulia haya mahusiano yatakuwa kama yale yale ambayo ameyapitia. Amepitia kwa watu wengi, mikononi mwa watu wengi. Kuna waliomzalisha, kuna waliopita naye tu, lakini mwisho wa siku hakuna kilichotokea. So hiki ambacho kimefanywa na mchezaji wa klabu ya Yanga, namaanisha Stephane Aziz Ki, ni heshima kubwa sana kwa mwanamke kama huyo. Ni lazima atampenda, atampenda sana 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 kwa hiki ambacho amekifanya juu yake. Lakini isitoshe pia mamake na Hamisa naye aliongea kitu uhusiana na mamake na Stephane Aziz Ki ambaye mpaka sasa hivi analalamika kwamba hiyo ndoa ni batili, si halali, ni haramu. Lakini mamake na Hamisa yeye aliongea machache kwa mwanae na kwa mkwe wake huyo ambaye ni Stephane Aziz Ki. Kwanza alianza kwa kusema, kutoka moyoni nimewapa baraka zote mkwe wangu Aziz Ki na mwanangu Hamisa, na upendo mwingi sana kwake Aziz Ki kwa kupenda watoto wa Hamisa. Hiki ndiyo sababu kuu iliyonifanya nimpende zaidi Aziz Ki, maana kwa hali ya sasa hivi upate mwanaume atakayekubali kuoa mwanamke mwenye watoto ni wachache sana, ila Aziz Ki ameonyesha upendo wa dhati kwa mwanangu Hamisa. Kapenda boga na maua yake, amesema mama Hamisa. So hicho ndo ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa wawili hao wapenda nao. Ni baraka zote zimetoka, japo zimetoka za upande mmoja wa kike, upande wa kiume ni kama lawama zimekuwa kubwa, malalamiko yamekuwa mengi, japo wengi mpaka sasa hivi siri iliyotoka inaonyesha huyu mama anayelalamika mitandaoni kumbe si mama mzazi wa Stephane Aziz Ki, bali ni mama mlezi wa Stephane Aziz Ki, ambapo wazazi wa Stephane Aziz Ki kwa taarifa ambayo ipo ni kama walishafariki, kwa huyo mama ndo ni kama anamlea. So hichi ambacho kinaendelea ni kama anataka kuweka kauzibe tu fulani. Sasa uwezo ukauzuia upendo. Upendo ni kitu ambacho ni natural, mtu anapenda popote pale. Sasa uwezo ukamzuia mtoto, ukamlazimisha mtoto aoe pale ambapo wewe unataka. Mapenzi hayawezi kuwa kwa namna hiyo. So nampongeza Aziz Ki na Hamisa Mobetto kwa hatua waliofikia, ndo kubwa tunaozungumzia. Kuzini si vizuri, mnamkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiki kilichofanyika, pongezi sana sana sana, na mimi nawatakia baraka njema kwa ndoa yao, wakaishi kwa furaha, kupendana, lakini pia kuvumiliana katika mapungufu. Tunaamini binadamu hatukosi mapungufu, lakini isifikie hatua wakagombana kwa mapungufu madogo madogo. So Mungu akawaongoze katika ndoa yao na ikawe njema, wakatengeneze familia nzuri.